Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kutunza nywele, lakini siku hii ya leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza kibanio ukiwa nyumbani kwa njia rahisi na nyepesi, ukiwa nyumbani kabisa bila hata kwenda kununua dukani kuhangaika na nini. Kibanio ambacho naenda kuwafundisha siku hii ya leo kutengeneza ni kibanio cha kidoti kama hiki, lakini tutaenda kutengeneza kwa mikono yetu sisi wenyewe. Hata ukiwa nyumbani umekaa zako umepumzika, unafanya na unakuwa navyo aina nyingi nyingi na rangi tofauti unazozipenda, sio lazima iwe moja. Lakini siku ya leo mimi nitakuwa na socks kama hii. Utachukua tu socks yoyote, kuna ndefu zaidi ya hapa, kuna nene. Pia kutakuwa na chanuo kwa ajili, kitana kwa ajili ya kuchania nywele na chanuo kama nywele zako zitakuwa ni nyingi zimejaa kama hizi na zimeota kama hizi, unahitaji kuchana kwa uangalifu ili usizivute sana ukachana ukakata nywele zako. Pia kitu kingine tunachotakiwa kuwa nacho ni mkasi kwa ajili ya kukatia, nitakuja kuelekeza vyote. Pia tunatakiwa kuwa na raba bendi mbili. Jinsi ya kufanya kutengeneza kibanio, utachukua mkasi, utakata huku kwenye pindo la mwisho ambayo ni la socks, waga lipo kama hivi. Utakata huku mwishoni, utaondoa hiki kipande cha chini, kitakuwa kina kazi. Kwa hiyo socks inabaki hivi, imekatika huku na hivi ambako huwa ni wazi ni hivi. Baada ya hapo, ili kuleta umbo zuri na muonekano mzuri wa nje, tunaigeuza socks yetu, inakuwa ndani nje, nje inaenda ndani, inakuwa hivi. Sasa tunaanza jinsi ya kutengeneza kibanio chetu. Tunaanzia kukunja huku chini, unakuwa unakunja hivi, unahakikisha inaenda vizuri, inalingana, nalinganisha vizuri. Unapoona inakuwa zinapishana kona, unakilinganisha vizuri, hatimaye unakuwa umefika mwisho. Unaona kimeshalingana chenyewe vizuri na kimekuwa na umbo la mduara kama hiki, jinsi kinavyoonekana. Hiki ni kikubwa na kimejaa sana. Pia unaweza ukanunua socks kubwa yenye ujazo ukaijaza, lakini mimi nimechukua hii socks inaonekana kama hivi. Baada ya hapa, jinsi inavyoonekana hii, unaweza ukabana nywele yako. Ni faster faster tukiwa nyumbani. Unaichana nywele yako kwa urefu. Jinsi ya kubana sasa kwa kutumia banio hilo ya kidoti. Nitawaonyesha. Nywele zangu zimeota. Hii banio unaweza ukabana kwa mtu mwenye nywele zenye dawa na ambaye nywele zake sio za dawa, na inakaa tu vizuri. Unahakikisha unazichana kabisa, zinalainika. Kuna wengine wanapenda kuweka kidoti cha pembeni, kuna wengine cha katikati. Mimi nitaweka cha katikati. Nywele unazikusanya kwa pamoja kama hivi, unazikusanya hivi. Ukishazikusanya unachukua raba bendi yako unazungushia kwenye nywele ili zikaze. Hii ni hatua ya kwanza hapa tayari. Kisha unakuja unachukua kibanio chako kama hiki, unaingiza katikati. Unaona hapa katikati ni kwa ajili ya kupitisha hii nywele ambayo nimeichana. Unaona? Unaona inavyokuwa. Baada ya hapo unachukua kitana, unaisambaza nywele yako kwenye kichwa. Ukishaisambaza unaizungusha kama hivi. Unahakikisha nywele zako Hazionyeshi kile kibanio. Unaona kama hivi unabana kabisa kibanio chote kinakuwa unahakikisha kibanio chote kimezungushwa na nywele hakionekani. Ndio maana ya kidoti. Baada ya hapo unakuja unachukua tena ile raba bendi ya pili kama hii, unaizungusha kulingana na kile kinanuna, unapitisha juu ya hizi nywele, kidoti cha kibanio chako kinakuwa katikati, unapitisha hivyo. Unaona nywele imekaa vizuri kabisa kama inavyotakiwa. Baada ya hapo, hizi nywele ambazo zimesimama unachukua chanuo au kitana unazizungusha, unakuwa unazizungusha ili kuzibana kwenye hiki kidoti, unakizungusha, unazungusha nywele, unakuwa unaichomeka kwenye kidoti chako ambacho tayari umeshakitengeneza. Tayari kazi inakuwa imeisha. Unaona sasa hivi nimeshabana kidoti. Kama ningekuwa najiandaa kuingia kazini, ningekuwa nishamaliza kazi. Haina haja ya kwenda kununua sijui kidoti cha 3,000. Watu hatulingani bwana. Unaweza ukatengeneza tu fast fast, ukachukua soksi ya mzee ukafanyia mambo, ukaitengeneza, ukaingia zako kazini, umependeza. Hata kajua umebana, umetengeneza kidoti mwenyewe nyumbani nani. Hiki ni sawa tu na hiki kidoti na ndivyo kinavyoonekana, cheki. Kimekuwa vizuri. Hicho tu ndicho nilikuwa nahitaji kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Kwa ushauri kuhusiana na nywele nipigie kwa namba hizo zinazoonekana hapo. Nitakushauri kuhusiana na nywele yako na jinsi utakavyozitunza vizuri na kuwa na muonekano mzuri wenye kupendeza. Bye.